Kijana ya nyumba mkubwa akakuja akaanza kunibeba kila kitu kwa boma yangu, akaenda kuripoti kwa Chief Sigowet, hakupata masaidizi yoyote. Kwa majina ni Lily Langat kutoka Sigowet Soi. Mimi ni mama ya Bibi Joseph Langat mwenye aliaga 2008. Wakati aliaga dunia nilihisi kama mwaka mpaka 2014. Kijana ya nyumba mkubwa akakuja akaanza kunibeba kila kitu kwa boma yangu, akaenda kuripoti kwa Chief Sigowet, hakupata masaidizi yoyote. Kidogo akaenda kwa Sondu Police Station, nikaomba usaidizi, hakuna mtu amerudishia mimi kila kitu. Mpaka hao watoto akamaliza mali, akakuja kuchoma sisi usiku, akaanza kuchoma nyumba, akanifukuza 2014 January. Tukahama huko tukakuja Kiptere tukaishi town. Ma volunteers ni watu ya kanisa ya AGC mwenye akasaidia sisi mahali tunaweza kukaa na amani, si kukuwa na amani chochote. Tukapata tu mapastors na wamama, akakuwa volunteers ya kusaidia mimi. Sasa akasanya tu pesa kidogo, akapea sisi, tukatafuta nyumba kidogo ya kuishi, kwa maana hakuna mahali tukaenda. Wakati hiyo tukaishi mpaka saa hii 2015 kijana akajaribu aende nyumba aone vile tutaanza, au vijana tena akaanza kuumiza vijana. Tukaenda akaripoti, maaskari akakuja akasaidia hiyo kijana kutoa kwa mali alikuwa amepika sana. Tukaenda na hiyo kijana mpaka Sigowet Hospital, tukakaa karibu mwezi 5 kwa hospitali. Hata saa hii kijana bado hajakuwa normal mzuri. Tangu siku hiyo tuko na shida, mpaka tunasema wacha tutulie, kwa maana hii watoto anaweza kuwa sisi. Tukatulia tu kwa barabara. Chusi chusi, mwingine aliua mwingine. Tukakuja tukaenda tukamwambia, sasa hii shamba yetu na nyinyi iko na shamba yenu ya mama yenu, mahali mama ameshikwa, kwa nini bana peleka mtoto yenu kwenu? Akasema hawezi, mahali sisi tumejenga tutashika ndugu yetu. Tukamwambia hapana, hawezi. Tukakuja tukaenda kotini, tukakuja kwa hiyo madam kia akili, akasema hapana. Tukaenda kotini. Sasa tukafunga kidogo karibu mwezi 2. Mimi nafikiria tutapata haki. Hakupata haki. Tukaona tu amri ametoa, wewe umengoja mpaka shamba mtu amejenga. Tukamwambia sisi tuko na barua tumesimamisha, hakusikia, na tuko na barua ya machifu. Chifu amekataza, sema hapana, mpaka tushike mtoto mahali nyumba yake iko. Basi tukasema sasa tutafanya nini? Tulikuwa na wazee wa huko, tokeni, amri ni yangu. Police station ya Sondu atakuja kutoa mwili, ataenda kushika kwa nyumba yake. Sasa mimi nikakuja tu tukalia, tukatoka, tukaenda kukaa mahali tunaishi. Mpaka saa hii mimi yuko barabara, watoto yuko barabara, na hakuna usaidizi yoyote. Labda Mungu ataweza kusaidia sisi leo, lakini usaidizi hakuna hata. Huyu madam anang'ang'ania, mimi sina kitu ya kutoa, alafu naenda kwa haki yake. Serikali saa hii ukienda hawezi saidia kama wewe hakuna pesa. Ukienda kotini, wapi akili yako? Sasa tunaenda kutafuta mtu anasoma na mkono, tunakaa tu bila chochote.